Bana, leo tunaanzia kwa bwana mkubwa Devran. Devran anapigwa simu na bibi ya Aziza akiambiwa kwamba hivi leo kutakuwa na chakula cha usiku cha pamoja, asichelewe kurudi nyumbani na asitafute sababu yoyote. Bwana mkubwa Devran akasema fresh, kwa sababu Devran sasa hivi ana mawazo, sababu ameaibishwa na bwana mkubwa Hazar. Hasa kati ya mwanzo tu kuongea na simu, Fida naye akampigia simu kumpa taarifa kwamba hivi hawapo nyumbani, wako nyumbani kwa bwana mkubwa Yavuzi. Bibi Fida akaambia hivi na Devran, hakikisha dada yako ajui kwamba mpo kwa kina Yavuzi, tafadhali, namjua dada yako. Kisha akamkatia simu. Kwa upande wa pili, bibi Aziza anamwambia yule mfanyakazi kwamba hivi sasa hivi yeye ndo rafiki yake wa karibu na naomba aendelee kuwa naye kwa sababu sasa hivi anapitia nyakati ngumu na naomba awe naye bega kwa bega. Baada ya pale, bibi Aziza akampigia simu mdogo wake Zelia akamwambia, mdogo wangu uko wapi? Zelia akamwambia, dada, mimi nipo nyumbani kwetu, lakini vipi uko na mama? Akamwambia sipo na mama, niko peke yangu. Bibi Zelia akamwambia, dada, ndugu zangu na pamoja na mama wote wameondoka, wapo nyumbani kwa Yavuzi. Tafadhali dada, na kuomba usipanic, usifanye chochote. Baada ya pale bibi Fida kuongea na simu, arudi zake pale sebuleni kula chakula, lakini dogo Sami tangaza kuna kitu natuficha. Ambia hapana, sifichi chochote. Mimi kinachonipa mawazo ni kwamba tu kifaa cha maji moto kiweze kutengenezwa na nishaongea na Yusufu anakuja. Akiwa pale sebuleni anakula, bwana mkubwa Yavuzi akaja na mwanasheria. Huyu mwanasheria alikuja kwa ajili ya kumsaidia masuala ya jengo. Bibie baada ya kusikia vile aliamini 100% kwamba ataenda kusaidika. Kumbe bwana mkubwa Yavuzi alikuja naye huyo ni mwanasheria wa mchongo. Hasa hapo mama kashakamatika. Kwa upande wa pili, bibie Aziza alikuwa anamwambia dereva aendeshe gari faster, ila asiendeshe faster sana, yani aendeshe kawaida. Akapigiwa simu na bwana mkubwa Devran akiwa ndani ya lile gari. Bibie akana ogopa atamjibu nini. Akapokea simu na kumwambia kwamba hivi, mimi ninaelekea sokoni kwenda kununua vitu, tafadhali na kuomba usichelewe kurudi. Akamwambia sawa, nimekuelewa. Lakini bwana mkubwa akamwambia hivi, mbona hujatuma watu wa kusaidia? Akasema hapana, nilikuwa nataka niende mwenyewe. Hasa Azari bana anampa ramani mwamba Tufan ya kwamba hivi tayari kila kitu kipo fresh. Naye Tufan anamwambia mimi sasa hivi hapa nilipo namfuatilia bibi ya Aziza, kwa maana nikishampata Aziza nakupa Aziza wako na mimi unanipa Aisel wangu. Akasema basi kama ni hivyo fresh, kwa sababu sasa hivi Azari anachotaka kwa bwana mkubwa Dewa ni kwamba hivi aonekane anampenda sana bibi Aziza. Sasa kwa upande wa pili, Hashmit pamoja na dada yake bana wapo wote dukani, wakapita wateja. Eh, hii nguo ni nzuri, unaonaje hii nguo ni nzuri? Bwana mkubwa Hashmit hapa hatakiwi dukani sababu dada yake anamuona huyu Hashmit haelewi kuhusu masuala ya nguo za kike. Ghafla akatokea Sadit pamoja na mama yake. Taarifa alikuja nayo Sadit leo hii ni kwamba hivi Hashmit pamoja na ndugu zake wote hawatakiwi, yani watu wanatakiwa kufanyia mgomo. Ule mgomo bana ulikuwa ni mzozo mkali. Zile taarifa za mgomo zilizua balaa kati ya Nekra pamoja na kaka yake Hashmit. Wewe toka dukani, wanapigana pigana. Sasa tukihamia upande wa pili, bwana mkubwa Yusufu bana ameamua kuja na mdogo wake Melissa pamoja na mamake ili waweze kumlea mke wake Zelia kipindi hichi cha ujauzito, lakini bibi Zelia aligoma, lakini alishawishiwa kutoka kwa wifi yake pamoja na mama mkwe kwamba tutakuwepo na wewe bega kwa bega, sababu tumezisikia taarifa zako. Bwana mkubwa Yusufu baada ya kujua kwamba mke wake yuko mikono salama, aliamua kuendelea na shughuli zake za kama kawaida.